Semaji la Wanamangush, mambo vipi kaka?
Safi, kwema.
Kwema, mbona umepoa? Hiyo kwema imetokea tumboni.
Lazima tupoe, tumepoteza mchezo kwa mazingira ambayo hata sisi hakuna ambaye amependa hilo litokee. Wamepata goli moja, wamechukua alama tatu. Haya, hongera yao, wameshinda.
Diego, ni mchezo wa pili mnapoteza wa ligi kuu kwenye michezo mitano ya mwisho, lakini
Ni kweli kwa mchezo ya away huu tumepoteza mchezo mwingine miongoni mwa ile ambayo tumepoteza. Tulifanya maandalizi ya kushinda mchezo lakini kwetu haijawa bahati. Lakini kuna kitu kimenisikitisha kidogo.
Kipi semaji?
Nafikiri wenye mamlaka husika wameona. Mchezo huu una wasimamizi, kuna GC hapa, mamlaka husika pia za football zimeona. Sijui ilikuwaje, tuseme ndio hivyo muendelezo wa makosa ya kibinadamu kwa mwamuzi wa mchezo wa leo. Kuna tukio pale tukaokoa na mkono kabisa, pigwa kona, beki wetu anapiga kichwa mkono na mkono, lakini mwamuzi kapeta ile, wala isiyo chochote. Sijui kwa utashi wake hakuona au ndio hivyo makosa ya kibinadamu, tuseme mwamuzi ameghafilika yeye na seti yake nzima. Lakini ni miongoni mwa mambo ambayo yanatuumiza pia kwa namna moja au nyingine. Sisi tunajiandaa sana kucheza hii michezo, tunajiandaa sana kufanya vizuri. Ikitokea disappointment kama hizi inatukwaza, lakini sawa, tuacheni mamlaka husika wameona, tutafanyia kazi.
Kuna namna imewakatisha tamaa, kuna namna morali imeshuka mara baada ya tukio hilo.
Haiwezi kutukatisha tamaa au morali kushuka, lakini sisi rai yetu ni kwamba mamlaka husika zimeona, wao watajua namna ya kufanyia kazi haya mambo. Lakini in fact leo tumekuwa na mchezo mzuri kiujumla, tumecheza vizuri. Kulikuwa kuna kitu kimoja kimetokea hapa kiufundi, tactical humiliation. Tumewafanyia udhalilishaji wa kimbinu.
Mmewadhalilisha nyumbani kwao.
Kimbinu tumewadhalilisha sana Singida. Lakini chance waliopata wao wametumia, wameshinda mchezo. Tumepata almost chance tatu za kichua, clear chance amekosa, kipa wao ametacha, amefanya save. Sio mbaya, nafikiri tutajipanga kwa mchezo mwingine inshallah.
Bana, mmeshinda kuilinda rekodi ambayo watangulizi wenu wamewahi kuiweka.
Ni kweli.
Ilikuwa ngumu sana Singida kupata matokeo dhidi ya Coastal, lakini nyie mmeachia goli leo.
Ni kweli, huwa tukicheza away na Singida au nyumbani, mechi lazima iwe ngumu kwao na kwetu pia. Lakini kupoteza mchezo wa leo si kwamba ni imekuwa kiwepesi, hata wao wamekiri mchezo tumewapa mgumu kweli kweli. Mi na moja tulokuambia, wamecheza vizuri, hongera kwao, wamestahili kushinda huu mchezo. Lakini mamlaka husika zimeona kilichotokea hapa kwenye uwanja wa Airtel. Sisi tumemaliza hii, tumefunika, mashabiki zetu na wanachama nafikiri pia wameona mchezo huu mwanzo mpaka mwisho. Tusiendelee kuwa wanyonge, kuna mchezo mwingine inafuata, inshallah tutashinda mchezo mwingine.
Semaji, mechi inayofuata mnakwenda kukutana na mnyama ambaye yeye pia ana hasira ya kupoteza pointi 3 pale New Amaan Complex. Mmejipangaje mara baada ya mchezo huu?
Tuna gap kubwa sana hapa kukutana na Simba. Tunakutana na Simba Aprili 4.
So tano
Ratiba imebadilishwa.
imebadilishwa.
Okay, wamebadilisha ratiba. Kwa kuna watu watakuwa watai mechi, kuna watu hawajacheza mechi nyingi au walikuwa kimataifa na viporo. Kwa Aprili 2 tunakutana na Simba. Tuna gap hapa. Baada ya mchezo huu tunacheza CRDB, lakini mpaka mwezi wa 4 tarehe 2 tunakutana na Simba. Tuna muda hapa kujiandaa dhidi yao.
Muda wa kujiandaa.
Na niweke sawa hii watu wajue, sisi tumetoka mechi 5 mfululizo. Hii ya 4. Kwa hiyo tukicheza na Simba Aprili 2 tunakuwa mechi ya 5. Tunakuja kucheza nyumbani tena na Mtibwa tarehe 11 Aprili. Kwa hiyo tuna mechi 5 consecutive tunatoka away. Si rahisi kuchukua alama kwenye hizi mechi 5. Nafikiri watu pia wakinisikia wataelewa mimi namaanisha nini. Lakini so far tunajitahidi kadri ya uwezo wetu. Hii tulijiandaa kushinda. Disappointment zimetokea hapa kibao za muamuzi. Inshallah basi ijayo kheri tuachane nayo. Tutashinda mchezo unaofuata.
Basi semaji, kila laheri.
Asante.